Dozen Selection.
Ndugu wanahabari, karibuni sana katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ni desturi yetu Chama cha Mapinduzi, tunapokuwa na masuala yanayohusu kuhabarisha umma wa Tanzania, basi ni desturi yetu kushirikiana na waandishi wa habari ili basi kupitia kwenu tupeleke ujumbe huo kwa umma wa Tanzania. Siku ya leo ya tarehe 14 Ijumaa ya mwezi Agosti ni siku muhimu sana kwetu Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni takriban siku 10 na kabla, ni takriban siku 12 kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani. Lakini kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazindua kampeni zake tarehe 29 ya mwezi huu wa Agosti kule jijini Dodoma. Kama mtafahamu, ndugu Magufuli amekuwa kinara lakini pia kiongozi ambaye amesimamia ipasavyo maamuzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo kipindi hiki pia tumeona kama sehemu ya kuendelea kuheshimisha maamuzi makubwa ya kuhamia Dodoma, na Watanzania wameshiriki, na sasa yametimia katika uongozi huu wa awamu ya 5 chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Yeye imempendeza kwamba kampeni za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazizindulia katika jiji la Dodoma. Sasa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kina shughuli kadhaa wa kadhaa za ndani kama sehemu ya kujipanga kuelekea kampeni hizi za uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Ziko shughuli nyingi ambazo zinaendelea kufanyika katika ngazi ya kata, ziko shughuli zinafanyika katika ngazi za majimbo, ziko shughuli zinafanyika katika ngazi za wilaya, ziko shughuli zinafanyika katika ngazi ya mikoa, lakini ziko shughuli ambazo pia zinaratibiwa. Siku ya kesho tarehe ya 15 Jumamosi ya mwezi Agosti mwaka huu wa 2020 katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam kutafanyika tukio kubwa kabisa, tamasha la uzinduzi wa nyimbo za Chama cha Mapinduzi. Sasa tamasha hili linatoka wapi? Imekuwa ni desturi ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana na wasanii wakati wote tunapotekeleza maendeleo na shughuli za chama na shughuli za chama ndani ya serikali, na tumepata ushirikiano mkubwa mno kipindi hiki cha uongozi wa ndugu Magufuli awamu ya 5. Wasanii wote, wasanii wa muziki, wasanii waigizaji wa filamu, wale wanafanya shughuli za uchekeshaji, ni wengi wameunga mkono tangu mwanzo kwa kuyaeleza kwa lugha ya sanaa mambo mazuri ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu, yeye mwenyewe, Chama cha Mapinduzi na serikali yake wamekuwa wakiyatenda kwa watu wetu wa Tanzania. Kazi nzuri Rais Magufuli ametuongoza, kazi nzuri Chama cha Mapinduzi kimesimamia. Nyimbo ambazo zimeletwa na wasanii ni zaidi ya nyimbo 500. Nyimbo 500 nzuri kweli kweli, nyimbo 500 haijapata kutokea, haijapata kutokea. Huwa tuna nyimbo zetu hivi za Chama cha Mapinduzi ambazo kwa kweli tunazipenda, lakini kipindi hiki tumeongezewa katika kiwango ambacho tunaweza kusema tumehemewa. Wote hawa wameimba nyimbo. Kwa hiyo wasanii ambao siku ya kesho ya uzinduzi wa nyimbo za Chama cha Mapinduzi katika jukwaa hili, wasanii ambao watashiriki ni wasanii 200 ambao watashiriki na watashare jukwaa moja ambalo liko hapa na wote mnalishuhudia.
Na tutakuwa hakuna kupumzika mpaka saa 6 ya usiku. Na burudani hizi zitakuwa zimesheheni nyimbo zenye jumbe mbalimbali za maendeleo za kuwaleta Watanzania pamoja. Ili tamasha halitakuwa tu hapa ndani, lakini hapa kutakuwa kuna matangazo ya moja kwa moja mubashara kwa televisheni zote kubwa hapa Tanzania, redio pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata kama uko nje ya uwanja huu wa Uhuru, nje ya jiji la Dar es Salaam, karibu kufuatilia jumbe zenye kudhihirisha mambo makubwa ambayo kwanza Mungu wetu wa mbinguni ametubariki tukayafanikisha, lakini pili mambo makubwa ambayo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi wameweka rekodi na kuandika historia katika nchi yetu ya Tanzania. Wengi mtataka kufahamu ni wakina nani wataperform kesho. Nimesema wasanii kwa idadi watakuwa 200. Kwa hiyo tukipiga hesabu kutoka saa 4 asubuhi itakuwa hakuna kupumzika. Ile unasema ile bumper to bumper, hakuna kupumzika kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 ya usiku. Lakini kubwa kuliko, tutakuwa na wale wasanii wanaoanza, wanaochipukia wale wanasema amateur, lakini pia tutakuwa tuna wasanii wakongwe. Wasanii wakongwe wamewahi kuvuma na sasa huenda wana shughuli zingine, lakini na wao wana nyimbo ambazo zitaendelea kuvuma za Chama cha Mapinduzi. Wametunga nyimbo hizo kwa ajili ya chama na rais wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Na tutakuwa tuna kundi la tatu ambalo ni wasanii ambao wanavuma sasa hivi. Wako wasanii 71 ambao wanavuma sasa hivi. Kwa lugha yetu sisi huku kwenye sanaa, wale ambao wana hit songs, yani nyimbo ambazo ni hapana chezea. Na sisi tumeendelea kuambia kwamba siku ya kesho kwa kweli Watanzania wote wenye dhamira njema, wana CCM na hata wale ambao si wana CCM, kwa kweli msitufokee wala msitutetemeshe, kwa sababu mambo yalikuwa yanaendelea hapa ni mambo makubwa kabisa ya burudani, ya kuleta ujumbe mwema wa ujenzi wa nchi yetu na kuhakikisha ya kwamba yale mambo makubwa ambayo Watanzania wametutuma Chama cha Mapinduzi tutakuja kuyaonesha hapa. Nawakaribisha wana Dar es Salaam wote, kwa sababu kesho ni elimu itakuwa inatolewa hapa wa vyama vyote, lakini wenyeji wa shughuli hii ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao watakuwa hapa. Na niendelee kutoa rai kwamba shughuli hii inaendelea kutuleta pamoja, inaendelea kudumisha mshikamano kama ambavyo ndugu John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akisisitiza, maendeleo hayana chama. Miaka 5 ya maendeleo makubwa katika nchi yetu, tukitoa elimu hiyo kwa njia ya sanaa, haijapata kutokea, haijapata kutokea hapa Tanzania, Afrika Mashariki. Tumeangalia rekodi ambapo wasanii 200 wa muziki jumlisha 100 wa tasnia zingine kwa maana ya uigizaji, uchekeshaji, jumla 300 wanashare jukwaa moja. Niwakaribishe sana wana Dar es Salaam. Kesho tulivyopanga ratiba, wewe fika hapa saa 3 asubuhi, kwa sababu hapa hapata tosha. Saa 3 asubuhi uwe umesha keti. Burudani ikianza hapa hautapata nafasi ya kuingia hapa ndani. Wasanii wote wa nchi hii ya Tanzania, hajabaki hata mmoja. Kama yuko mmoja kabaki, yuko nje ya nchi kwa taarifa ambazo mimi ninazo. Lakini kwa maana ya wasanii wa hapa nchini hapa wako Tanzania wote, kwanza wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi, pili wana kazi za sanaa za Chama cha Mapinduzi. Na ambaye hayuko hapa kesho ni msanii mmoja ambaye yuko nje ya nchi, na yeye pia anaunga mkono chama chetu cha Mapinduzi. Wamejitolea wenyewe, na nimesema wameanza kutunga nyimbo wenyewe. Sisi ambacho tumefanya ni kuweka mazingira ya wao kuja kuitoa elimu hii kwa umma wao wenyewe. Nafahamu kuna watu wanajiuliza maswali. Ndio, Diamond Platnumz Simba atakuwepo hapa kesho, atashare stage hii pamoja na Ali Kiba, lakini atashare stage hii pamoja na Harmonize. Watakuwepo akina Rayvanny hapa, watakuwepo akina Zuchu hapa, watakuwepo kina Lavalava hapa, watakuwepo akina Chege hapa, Khadija Kopa. Yaani nikisema nitaje nitaingia ugomvi, lakini nataka kuambia tu kila mtu katika Tanzania hii anafanya sanaa, watakuwa hapa kesho. Usikose, karibu sana.